Tukisalia katika masuala hayo ya chama cha UDA ni kwamba wanachama wa chama cha UDA kwenye kaunti ya Mombasa wanaendelea kujitayarisha na uchaguzi wa viongozi utakaoandaliwa mwezi Juni, huku mirengo miwili ikiwa imejitokeza. Mrengo wa kwanza ni wa naibu mwenyekiti wa kitaifa wa Hassan Omar na ule wa mbunge wa Nyali Mohamed Ali. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji amezungumza na Hassan Omar.
Naam, tupo katika makao makuu ya chama cha UDA ukanda wa Pwani, na hivi leo tutakuwa na tathmini tu maandalizi ya uchaguzi ujao mwezi Juni. Nikiwa hapa na naibu mwenyekiti wa chama cha UDA kitaifa na vilevile mbunge wa bunge la Afrika Mashariki na aliyekuwa pia seneta wa kwanza wa kaunti ya Mombasa, Hassan Omar, labda kutuelezea tu jinsi mnavyoendelea kujiandaa katika uchaguzi utakuwa unakuja wa chama cha UDA.
Mwanzo tunaridhishwa sana na vile uchaguzi umeendelezwa katika zile kaunti ambazo zilikuwa katika phase 1. Mombasa na baadhi ya kaunti nyingine zilikuwa zimeangaziwa ziwe phase 2 ambayo ni tarehe 22 Juni, ambayo nafikiria huenda kwa ajili ya kugurishwa kwa half term ikaathirika kidogo, lakini tutaongojea mwongozo ama mwelekeo kutoka ile bodi ya uchaguzi ikiwa na mwenyekiti wake Bwana Engineer Mwaura. Kwa hivyo sisi tuko hapa tumejiandaa vilivyo, tuko tayari kwa huo uchaguzi kama ni tarehe 22, kama ni tarehe 29. Hii timu ambayo inaongozwa na Kitaka Mutungwa na dada yetu Barayan imeweza kuweka wagombea katika viti vyote katika kaunti na wako tayari kwa kuhamasisha wa sasa wale wafuasi na wanachama ili wajitokeze hizo tarehe 29 na ama 22 ili kuweza kuwapigia kura kutoka hiyo grassroots. Tukishamaliza hapo, hiyo ndio sehemu ya kwanza ama phase 1, alafu tunaenda sasa kwa ward, kata ndogo, alafu tukitoenda hapo tunaenda kwa maeneo bunge, alafu tutamalizia na ugavan na mwenyekiti wa county ambayo kwa muda wote labda itachukua kama wiki takriban 6 ama 7 baada ya kutoka sehemu moja hadi nyingine, kwa vile unakubaliwa kukata rufaa ile EDRC, Election Dispute Resolution Committee, wasikize, watoe uamuzi wao, alafu kama ni kurejelewa tena, alafu zikishaongojewa sasa ndio kutolewe tangazo la ile sehemu ya pili.
Mimi mwaniaji wa kiti cha UDA Mombasa County. Kwa majina naitwa Ali Hamis Kitaka. Kwanza twashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu akijalia twende tarehe 22 mwezi wa 6 tuko na uchaguzi na tumejipanga vilivyo, maanake saa hizi tunaendelea na registration ya wanachama wa UDA na tuna hakika Mungu akijalia tarehe 22 mwezi wa 6 tutachukua viti vyote kuanzia pale polling center mpaka na county level.
Haya, wacha tupate hodi yake. Tukianza na majina.
Asante. Kwa majina ni Fatma Bakari Barayan. Mimi ndio ninaogombea kiti cha wakilishi wa kina mama katika chama cha UDA hapa Mombasa, na kama alivyoongea chairman, tumeendelea na registration, na mimi jukumu langu kubwa pia ni kuhakikisha kwamba wanawake wengi wanaweza kuwania hizi nafasi, na ninatoa taarifa kwamba wanawake wengi ambao wako wanawania viti mbalimbali katika uchaguzi, na tuna imani sisi timu yetu tumejipanga na tunajua kwamba kwa uwezo wa Mungu tutashinda hivi viti.
Na wafanyabiashara katika soko la Gikomba waliovunjiwa vibanda vyao wameelekea mahakamani kupinga hatua.